Migori Fatuma Mohamed ametaka hatua za dharura kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili vijana. Akizungumza katika mkutano wa wadau katika mji wa Awendo, Fatuma Mohamed aliangazia kasi ya kutisha wanafunzi wanaoacha shule hasa katika maeneo ya uchimbaji madini na uvuvi ambapo watoto wengi hulazimika kuacha masomo ili kusaidia familia zao. Wasichana wengi wachanga hasa wanasukumwa kutafuta mahitaji ya kimsingi kama sodo kutoka kwa wanaume ambao huwaingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Our intention here today was to deal with the effect of triple threat in our county. Statistics are showing that Migori County is very high in prevalence of new HIV infections and early pregnancies. For that reason, we came here today so that we can form a community-based organization to deal with the effect of triple threat in our community.
Last year, we noticed an increase in the number of young girls are getting pregnant. And definitely, triple threat is very disruptive. Once a girl gets pregnant, they definitely drop out of school, and it takes them time to gain re-entry back to school. We are talking of a year or so lost just like that. Again, transition is also affected. And so that's why I'm talking of triple threat being very disruptive.
Ndio saa hii hata sisi wamama, hata mimi niko na ushujaa, nimesimama hapa. Kwa hivyo mimi upande yetu wamama wote oye! Nani anaweza simama ati anasema ati mtoto asike mimba ya mapema?
Hakuna.
Na ugonjwa?
Hakuna.
Kwa hivyo hii kitu tumekataa. Kutoka leo tumekataa.